Tunaondokaje?
Kama nchi hii ni ya hivi, kama nchi hii ni ya hivi, natoka Katoro kuja kumsapoti rais, mnaniua. Kama nchi hii ni ya hivi, kama nchi hii ni ya hivi, acha Mungu, tunabeba nchi. Haina shida, haina shida, haina shida.
Tuliahidiwa na polisi kwamba tuondoke, gari yetu ya matangazo na vijana tuliowaacha nyuma watakuwa salama, gari italindwa na polisi. Tumeondoka huku nyuma, watu wetu wameshambuliwa, vijana wetu wamepigwa, wameumizwa, hawajalindwa na polisi hata kidogo, kama ambavyo polisi hawakulinda msafara, mkutano wetu. Wakati tunafanya mkutano, vijana wa CCM walikuwa wanapiga kelele kwenye mkutano wa kwetu. Kanuni za maadili zinakataza, sheria inakataza chama kingine kupeleka wahuni kwenda kufanya fujo kwenye mkutano wa mgombea au chama kingine. Sasa kwa sababu vijana wetu tukiondoka wanapigwa, tunabaki hapa hapa, tunabaki hapa hapa, tunabaki hapa hapa mpaka hapo gari yetu ya matangazo itakapoletwa hapa na vijana wetu watakapokuja hapa, tutaondoka pamoja. Na hii barabara, mnanisikia nyie madereva? Na hii barabara tunafunga. Unanisikia? Unanisikia? Hiyo gari yako weka across, gari zote funga barabara hii, hakuna kwenda huku, hakuna kwenda huku. Sawa sawa, mpaka gari yetu itoke hapa.
Hapa hapa. Tunalala hapa hapa na rais wetu. Tunalala na rais wetu hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa na rais wetu.
Mheshimiwa,
Tumechoka bana. Hii nchi hatuna cha kupoteza tena. Acha tufe. Pita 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 dogo langu.
anakwenda peleka wapi gari huyo?
Anaipata. Kidogo. Anaenda Katoro, hana shida.
Rudisha gari.
Mheshimiwa anampisha asubiri anarudi kule.
Atatuvusha katika janga hili ambalo tunazidi kunyanyaswa katika nchi yetu. Tunaishi kwenye nchi yetu kama wakimbizi, ambacho mimi nilitegemea kwamba mheshimiwa atafanya mkutano wake vizuri, tutamaliza vizuri, tutarudi nyumbani vizuri. Hatukuja kwamba tumeingia kwamba tumeingia fujo, tumekuja kusikiliza sera. Lakini cha kushangaza, nimeshangaa tu vijana wa CCM walioundwa kwa ajili ya kuja sijui kuharibu mkutano wa mheshimiwa Tundu Lissu, nimeshangaa wanaanza kurusha mawe. Mimi nikasema kwamba kwa sababu mimi sijaja kwenye vita, nikaamua kukimbilia kwenye gari ambayo ni ya mheshimiwa anaitwa Pendo Peneza, nikaingiamo nikatulia. Nimeshangaa napigwa tu mawe. Sasa nikajiuliza hiki ni nini kwenye nchi hii? Tunaishi kwenye nchi kama wakimbizi. Yaani kwa kitendo hiki kilichofanyika, kama nchi tunaenda huko tumechoka. Tumechoka. Hatuwezi kuwa, mimi ni Msukuma nimetoka Bariadi ila maisha yangu naishi Katoro. Nashangaa kwa hali hii ambapo kura ya kwanza nilifanya kumchagua mheshimiwa Magufuli kama kwamba Msukuma mwenzangu. Kumbe leo hii anakuja kunibadilikia. Kwa kitendo hichi mimi nimekiona sio cha haki katika nchi hii. Kama tunaishi kwenye nchi hii kama watumwa, haina haja ya kuendelea kuishi eti tukusema kwamba tunaomba amani. Ni bora tukafanya itakavyowezekana ili tuweze kuhakikisha, maana kama tunaishi maisha ya namna hii, hakuna haja ya kuendelea kuishi maisha ya namna hii. Lengo langu sasa, na basi imetosha.
Jina lako?
Jina naitwa John Sai.